Shetani anakuja kama wazo. Alimjia Eva kama wazo, anamwambia eti, sema eti. Mara nyingi ukiwa mwenyewe ndivyo njia anakujaga nayo shetani. Eti anasema, amesema wewe ni milionea, eti mliambiwa kanisani kwenu wewe ni tajiri, eti hivi mchungaji alisemaje? Eti kwa kupigwa kwa Yesu wewe ulipona, eti mbona mguu unakuuma sasa? Mbona kiuno hicho kinakuvuta nyonga mwaka wa pili? Eti yaani hiyo eti ndio waga inamalizaga mahubiri yote ambayo mlokole kayapokea hata kali miaka 20. Namna anavyoshughulika na hiyo eti. Hiyo ndio inafuta hata kama kajaza notes kwenye madaftari kabati kajaza, asipojua kushughulika na hiyo eti, yale mengine yote ni manini? Ni mastori tu, kama magazeti yakishaisha muda yanafungiwa vitumbua. Hii neema ya uhalisi wa Mungu ije kwa mtu mmoja kwa jina la Yesu. Hapo mtu ananielewa. Ndio maana unaposoma neno la Mungu usisome kama unashindana na raha, muombe Roho Mtakatifu. Kwa sababu anaweza akakupa, yeye ndiye analifanya neno la Mungu liwe kweli. Haleluya. Mfano anaposema kwa kupigwa kwake sisi tulipona, Roho wa Mungu anauisha hilo neno linakuwa halisi, unaanza kuliamini. Nilipona. Mwanzoni kuna utata kwa sababu akili inapingana. Nilipona, nilikwisha, Yesu aliniponya, Yesu akupigwa, nilipona, nilipona, nilipona. Unaposisitiza kulihalalisha, na kuwa makini na matumizi na kuchagua maneno, misamiati sahihi. Unaposisitiza kulihalalisha neno la nani? La Mungu, unalihalalisha. Kwa nini? Kwa sababu akili yetu huwa inaharamisha kila kitu cha Mungu. Kwa hiyo wewe unapokusudia kulihalalisha neno kwamba unajikita kuliamini hata kama bado mashaka yapo, akili yako inakataa, lakini unachagua. Ndio maana kumwamini Mungu huwa ni kuchagua. Unachagua. Hii nayo ni point nyingine. Uchague. Kutembea, kuishi maisha ya wokovu ni kuchagua. Mwambie mwenzako ni kuchagua. Martha na Mary wamekaa, Yesu ameenda kuwatembelea ndugu zake na Lazaro. Mmoja anamwandalia chai, Yesu yuko busy, mwingine amekaa kwenye miguu ya nani? Ya Yesu, anasikiliza neno la nani? La Yesu. Huyu anayehangaika kutafuta chai ya Yesu analalamika, mbona dada yangu yeye haji kunisaidia kazi jikoni? Yeye anajifanya ndo anauchuna neno la Mungu. Yesu anamwambia, Mary, sikiliza. Huyu Martha amechagua fungu jema. Hata wewe ulipaswa uchague hivi. Ninachotaka kusema nini? Kuokoka, maisha ya wokovu au maisha pamoja na Mungu ni maisha ya kuchagua. Ni lazima yanashikwa na kuchagua. Bwana asifiwe sana. Kwa uchague, kama unamchagua Mungu, umechagua Mungu na unachagua kwa mwendelezo. Haleluya. Kuamini neno la Mungu ni kuchagua, unachagua kukubaliana na kile Mungu amesema. Unachagua kwanza, you have to choose. Nimeweka mbele yenu uzima na mauti, chagua. Yoshua akasema chagueni hivi leo ni nani mtakaye mtumikia. Ukristo ambao hausukumwi na choice na decision na uamuzi na uchaguzi huwa ni Ukristo dhaifu. Bila kujali huyo Mkristo anahudumiwa na malaika, anahudumiwa na mtumishi mwenye upako kama Yesu. Kama Ukristo wake hausukumwi na nini? Na kuchagua, yani amemchagua Yesu, amechagua kuamini neno la Mungu. Huduma yoyote atakayopewa adui ataipeperusha. Pokea neema ya kuchagua na kuendelea kuchagua. Haleluya. Hebu ngoja nikupe scenario ya mwisho. Daniel ametupwa kwenye tundu la simba. Simba wenye njaa. Mfalme Nebukadneza kawatupa kwa sababu alikuwa anaomba kinyume na sheria ya nchi. Sheria ya nchi ilikuwa hairuhusu waombe. Mfalme akakataza kuomba, yeye akaendelea kuomba. Wakamkamata akasema adhabu yake huyu atupwe tena kwenye tundu la masimba na vitu kama vile. Simba wana njaa. Lakini Danieli katikati ya simba, walitupwa kwenye tundu la moto, tanuru la moto, katikati ya moto. Yeye anasema nachojua nimechagua kumwamini nani? Mungu. Mungu Ameahidi kunilinda. Haleluya. Lakini hata asiponilinda bado yeye ni wa kufanyaje? Ni wa kuaminiwa. Unaona maana ya kuchagua? Yaani anajua kwamba hata isipokuwa ambavyo unatarajia, lakini nimechagua kuamini na kumwona Mungu kama mwaminifu siku zote za maisha yangu. Sitaruhusu hali yoyote ifanye nitie mashaka uaminifu wa Mungu. Mtu aliyechagua, pokea neema ya kuchagua kuwa mwaminifu, kuchagua kutembea na Mungu, kuchagua kumtii Mungu. Tunatii kwa choice, sio kwa hisia. Tunamwabudu Mungu kwa choice, sio kwa hisia.